Wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru kwa kuendelea kwetu kukumbushana masala mbalimbali yanayotaalaki na funga yetu ya mwezi wetu huu wa Ramadhani. Tupo katika kuelezea umuhimu au ubora wa funga hii ya Ramadhani. Jana tulikuwa tumeelezea kwa uchache hadithi ambayo inatukumbusha sisi fadhili ya Ramadhan, ubora wa Ramadhan, kwamba mashaitani yanafungwa, yani ghuliqat al-abwabu jahannama wa sulsilati shayatin, kwa milango ya moto hufungwa na pia mashaitani hufungwa. Wa yunada almunad, na analingania mwenye kulingania, kula lailatin, kila usiku, kulingania wale ambao watakao nafahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya baghi alkhair halumma, ewe mwenye kutajia khairi elekea. Wa ya baghi sharri aqsir, na wewe mwenye kutaka kufanya ukorofi ndani ya mwezi kama huu, basi chachesha au acha kabisa kufanya hivyo. Tukawa tumesangaa au tumebakia kwamba vipi tunaambiwa na tunakumbushwa siku zote kwenye madarisi, majalisi, katika pia media tunakumbushwa kwamba milango inafungwa, mashetani yanafungwa, lakini kufahamu ile maana halisia ni vipi? Ndio jana tukawa tunajaribu kuelezana katika kufikia ile lengo la kukumbushana fadhila ya mwezi kama huu. Tukasema makusudio ya kufungwa milango ya Jahannam ni kwamba imechukuliwa na wanachuoni maana mbili. Kuna maana ya dhahiri ambayo ni maana ya hakiki, na maana majazi ambayo sio dhahiri, ni kinaya ya kusudio lilotaka. Anasema kwamba faqad hamalahu ba'd ulama ili kusema ghuliqat abwabu jahannama ala alkinaya, faqala maanao ghuliqa abwabu jahannama kinayatan an tanazzuhi suwam an rijs alatham, ni kule kujitenga, an tanazzuhi ni kule kujitenga wale wenye kufunga na nini, arrijs alatham, kutokana na uchafu wa madhambi. Kwa kufanya kitu gani? Biqam'i shahawat, kwa kuzikata na kuzitupilia mbali zile shahawati ambayo matamanio mabaya mabaya yanayomfanya mtu aharibikiwe na saumu yake, na akiharibikiwa na saumu yake kwa maana kwamba ndio hana tena mwezi wetu kama huu. Qadhi Iyad na wengineo wao wakachukua lafdhi ya haqiqa, kwamba lafdhi lilivyo juu ya hakika, kwamba ni kweli milango ya pepo, yani milango ya moto hufungwa, kwa maana ya kwamba wakasema la mani min hamlihi ala dhahiri, hakuna kizuizi cha kubeba hili jambo katika dhahiri yake. Sasa ikiwa kwamba ndo hakika kweli milango ya jahannam inafungwa, inakuwa nini? Anasema yakunu faida dhalika, na inakuwa faida ya kujua kwamba ule uhalisia kwamba milango inafungwa, tafaul muslim, ni kule kujidhania kheri muislamu, wasibsharuhu, na kujibashiria kheri muislamu, fa innahu idha alima dhalika bi ikhbari as-sadiq yazidu fi nishatihi. Lengo kubwa ni kupata nishati, kwamba akijua kweli milango inafungwa hakika, basi atakuwa na nishati na atafanya katika sura ambayo ya raha na wepesi. Kama tunavyosema siku zote, mwezi kama huu Mwenyezi Mungu huiambia pepo iendelee kujipamba, innal jannata tazakhrafu li Ramadan, kwamba pepo inajipamba kwa wale wenye kufunga mwezi huu wa Ramadhan.
Sasa utaona katika sikitiko kubwa mwezi kama huu wa Ramadhani kuna watu hupuuzia jambo hili la kufunga kwamba ni fardhi, ni fadhila, lakini utakuta kuna baadhi ya maeneo pia mpaka hivi tunavyozungumza kwamba hawaupi umuhimu swala la kufunga mwezi wa Ramadhani. Kisha tukaambiwa kwamba wasulsilati shayatin, na mashaitani nayo wanafungwa. Nini maana yake? Kwamba wanafungwa hawa kama tulivyoambiwa katika baadhi ya riwaya bisalasili wal aghlal lialla yuwaswisu lis-saim, wanafungwa namna. Manake katika riwaya pia ya Imam Muslim kwamba imekuja kwa maana sufidat ay shuddat bisalasili wal aghlal, wanafungwa na minyororo na kamba zilizokuwa nzito, hawezi kufungua shetani, ili tu lialla yuwaswisu lisaim, asimtie wasiwasi mtu mwenye kufunga, kwa sababu shetani kazi yake ni kupotosha watu, kazi yake ni kuharibia watu mifumo yao ya kiimani. Sasa ikiwa mtu yuko madhubuti, yule shetani hawezi kumpata kwa njia ya wepesi. Anachokimbilia shetani ni nini? Ni kumjenga wasiwasi. Na ili Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa formula ambayo ilikuwa nzuri zaidi kwamba tusiipe nafasi au tusifungue mlango wa kujipa wasiwasi. Jambo hili halitajiki kabisa katika maisha ya mu'min. Kitu chochote katika kuona kuna wasiwasi, basi jitahidi ukiepuke na fanya ile ilivyokuwa hakika. Mfano tu utaona kwa mtu mwingine akiswali anakuwa na wasiwasi, si nimehirimia au nimeleta nia au nimefanya kadha au nimetia udhu. Sasa mtu katikati ya swala anaanza kuwaza sijaosha kiungo kile, anakuwa na wasiwasi. Hii yote ni ibilisi juhudi zake kwa yule muumini alikuwa na nguvu na pawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamtia wasiwasi. Kwa maradhi ya wasiwasi si maradhi mazuri katika sifa ya kiimani. Ndio maana Mtume akatuambia hata ukiwa ndani ya swala ukahisi umetokwa ni haja, ni upepo au umehisi udhu wako umechanguka, la tansarifu ani sala, usiondokane na swala mpaka upate dalili za wazi wazi, kwa sababu hii yote ni nini? Kushindana na sheitani, kumpiga vita sheitani, kwa sababu kazi yake yeye ni kututia sisi wasiwasi. Na ikiwa kwamba hii ndio makusudio kwamba kufanya namna ili sheitani asikupe wasiwasi, ndio maana wasulsilati shaitani, kipindi hichi cha Ramadhani hakuna sheitani anaweza kumshawishi kumtia wasiwasi mu'min katika ibada zake. Hiyo ndio katika moja ya maana. Maana nyingine kwamba ikichukuliwa katika hakika sasa, hakika yake kwamba wayakunu alama dhalika tanazzuhu akthara munhamikina fi tughyani anidhunubi fihi wa inabatihim Allah ta'ala, kwamba ikichukuliwa katika maana ya hakika kwamba kweli sasa mashaitani wanafungwa kama wanavyofungwa physical vile tunavyowaona wanafungwa, hawafunguliwi. Sawa, hiyo inatuchukulia sisi katika maana ya kuwa ni hakika kujitakasa wale ambao wenye kuvama katika tughyani, maasi, madhambi, kuelekea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo tukichukulia maana ile kufungwa kiuhakika. Lakini tukichukua kufungwa mashaitani katika sura ambayo ya kimajazi sasa, maana sio katika hakika yake kwamba wamefungwa mashaitani, haya hatujalia hajafungwa, wako vivi, lakini wanafungwa kimaana, yani wanafungwa ki sura fulani, nayo ni nini? Ni kule kwamba bikasri shahawati nafsiyya biljui, ni kule kuivunja vunja ile matamanio ya nafsi kwa njaa. So Mtume sasa akasema inna shaitana yajri min ibn adam majra dam, hakika shaitani hupita kwa mwanadamu mapito nini ya damu. Kisha akatwambiaje Mtume? Fadhayiquhu biljui, kwa hiyo mbaneni asiweze kuwasumbueni. Kwa nini? Kwa njaa. Sasa ukiangalia tunapofunga pia tunakuwa na njaa. Kwa hiyo katika hali kama hii ya kuwa sisi tunafunga, Tunakuwa na njaa, yani yale shahwaniyatu nafsia, shahwatu nafsia zinakuwa hazina nafasi ya kutusumbua. Ndio pale sasa tuna sisi tunapata ile faida ya saum, faida ya kufunga, kwamba na tunafika daraja la ucha Mungu. Sasa inaweza ikaulizwa swali, mbona lakinana nasma au nara ahyanan khusumati wa munazaati, tunaona baadhi ya wakati watu katika mwezi wa Ramadhani watu wanagombana, watu wanapigana, wanapishana. Hiyo inatokana na nini? Saa ingine mtu ameghadhibika, amekuwa na hasira tu katika mchana wa Ramadhani. Jawabu lake, kuna namna nyingi za kufahamu jawabu kama hilo, kwa sababu tunaambiwa mashaitani imefungwa. Sasa mbona watu wanaendelea kufanya mambo sivyo? Wanagombana, wanatukanana, wanaghadhibikiana. Kwa nini jambo kama hilo? Anasema kwamba katika kufahamu hadithi kama hii kuna mambo ambayo yanazingatiwa. Jawabu lake kwa sampuli, ima ukiona mtu ndani ya mwezi kama Ramadhani na hadithi ni sahihi zinatuambia mashaitani amefungwa, ima amefungwa kwa maana hakiki kwamba amefungwa kweli na minyororo, au amefungwa kwa maana majazi kwamba ile shahwatun nafsia haina nafasi kwa sababu watu wanaishi na njaa. Sasa ukiona tofauti watu wanafanya mambo sivyo, ni kama ifuatavyo. Ima itasema kwamba ni ile ta'thirat wa taswilat an-nufus ash-sharira wa laysa min qibali ash-shaytan. Hilo jambo la kwanza. Kwanza kabisa kuona watu wanagombana au wanatukana katika mwezi wa Ramadhani ni tunasema ni zile athari au mabaki baki iliyokuwa yamechukua nafsi kutoka kwa nani? Kwa shaitani. Mabaki baki ambayo iliyochukua nafsi kutoka kwa nani? Kwa shaitani katika ile miezi ya kula mchana, min taswirati nufusi asharira, katika zile namna za kuchukua nafsi mambo mabaya maovu, lakini inakuwa laysa min qibali shaitani, laysa hiyo katika haitokana na nani? Na shaitani, kwamba ile nafsi yako imebeba. Ndio pale tunapoambiwa kwamba kweli mashaitani imefungwa, hakika imefungwa, lakini na wao wana maajenti wao, ajenda zile wameziacha. Bwana, sisi tutapokuwa likizo, maana na wao wanakuwa wako likizo kwa kipindi kama hichi, basi mfanye moja mbili tatu. Na amil kabiri inaitumia ni nafsi, kwa sababu nafsi tabia yake inapenda mambo mabaya mabaya. Hiyo akasema ni huenda ikawa ni wajibu wa kwanza au namna moja kwa nini watu katika mwezi kama huu wa Ramadhani wanakuwa wanapishana na kugombana. Namna ya pili tunasema kwamba shaitani ilipozungumzwa kiujumla kwamba wanafungwa, kwamba wale wote wanaofanya kazi ya Ibilisi na shaitani wakabiruhum, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa Ibilisi amemuomba fa andhirni ila yaumi yub'athun, kwamba nikawishe nicheleweshe, Mola usiniue mimi, usinivishe mpaka hawa watapokuwa siku wamefufuliwa na mimi ndo nifanye mauti yangu. Sasa pale alipokuwa ameomba lile jambo kwa Mwenyezi Mungu, kisha faujiba, ikawa amejibiwa na Mwenyezi Mungu, basi ni kwa maana kwamba haituki katika maasi aina yote isipokuwa nini? Biighwaihi, isipokuwa kwa nini? Kwa ule upotoshi wake. Kwa hiyo kwamba alikujenga fikra fulani mbaya, ile fikra pia ukabaki nayo mwanadamu, ukaja kuifanya kipindi cha mwezi kama huu wa Ramadhani. Hiyo ni namna ya pili, kwamba kwa sababu yeye amechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu ataendelea kutupotosha na kutusawilisha tufanye mambo mabaya. Kwa hiyo ile fikra ameijenga tayari kwa wale maadui zake, ili wapate kuwa pamoja na yeye huko motoni. Hiyo ni katika moja ya namna ndio utakuta mara nyingine watu wana nini? Wanagombana. Na katika baadhi ya maulama pia wametaja huenda wale maradati wale visoi wale mimman lam yusaffadu, Wale ambao wasiofungika, yani maana zile mbinu zao na mambo yao zisizozuilika kwa watu, kama katika hadithi ya Ibn Hibban kwamba anna Allah jalla ala inma yusaffadu shayatin fi shahr Ramadan maradatuhum duna ghairihim, kwamba ukiona watu katika Ramadhani wanagombana gombana, wanatukanana, ni kwamba kuna wale kama tunavyosema kwa lugha yetu ya kisasa, kuna wale mawakala, yani shetani, kuna wale wao wenyewe marada, wale wakorofi ambao ndio matata sana, wanaleta kuwasababisha watu maasi makubwa makubwa. Sasa hawa ndio wanaofungwa, lakini wale ambao hawana matata makubwa makubwa wanaachwa, kama katika hadithi ya Ibn Hibban ambayo riwaya yake inaashiria neno kama hilo kwa kusema kwamba innama yusaffadu shayatin fi shahr Ramadan maradatuhum duna ghairihim, wale wakorofi wao na sio wale wa kawaida katika kizazi cha nani, cha Ibilisi. Kwa hiyo inawezekana sasa hawa nao kwa kuwa si wakorofi sana, lakini wanashawishi vitu vidogo vidogo, inapelekea mtu kwenye mwezi huu wa Ramadhani akapata ile sharira akafanya mambo kama hizi. Ni aujuhi kwamba maulama wamejaribu kuifasiri vipi shetani, kwa sababu kweli ukiangalia kilogic tunaona shetani amefungwa, lakini kuna mitihani inatokea ndani ya Ramadhani. Sasa maulama wakawa wanajaribu kupata ile solution, kuweka kuoanisha kati ya hadithi zilivyokuja na wanatazama hadithi, wanatazama aya, wanatazama waqi na muongozo ambao Mwenyezi Mungu aliwafunulia, ndio wanatoa vipengele kama hivyo kwamba tusishtuke, kumbe kuna moja mbili tatu. Ima utafanya ubaya kwa nafsi yako mwenyewe, umebaki wewe na nafsi yako unafanya ubaya, au wale ambao wadogo wadogo katika ndio nasema agent wa ibilisi hao wakakufanyisha wewe na wewe ukawa unafanya jambo baya kwa mwezi kama huu, ambao ni natija tusoitaka, ni natija tusoitarajia. Kwa nini? Kwa sababu makusudio ya mwezi wetu wa Ramadhani ikupandishe, ikunyanyue na sio ikushushe chini. Namna ya tatu, ukiona watu wanagombana katika mwezi wa Ramadhani au wanahasimiana, hasa kwamba hii ni hakika bisaimi walaysa kullu saim. Anasema kwamba ile mashaitani wanafungika, wanafungwa, hawamshawishi mtu kwa hakika ya wale wanaofunga na sio kila mtu anayefunga. Hapo kuna tofauti kwamba hii inawahusu wale wanaofunga haki ya kufunga, manake haiwahusu wale ambao wanafunga tu wanajizuia kunywa na kula. Ina maana ya kwamba yule atakayefunga saumu ya maana iliyokuwa hali ya juu, anajizuia na maasi na mambo mabaya, kutizama, kufanya jambo ambalo si sahihi katika mwezi kama huu, akaacha kila kitu, akawa na usafi wa nafsi, huyu ndo anayekusudiwa kwamba yeye shetani hawezi kumsalilisha. Ukiona mpaka mtu anafikia kugombana na kutukana na mwezi kama huu, ujue huyo pia saumu yake ina mushkil. Ndio kusema imma an yuqala inna hadha khasu bis-saimi wa laysa kullu saim, kwamba hii ni hasa imekuja kwa ajili ya wale wanaofunga maana ya kufunga, na ndio wale waliochukua hadithi hiyo katika maana ile ya nini, ya hakika, kwamba anayefunga maana ya kufunga kweli hawezi akatokewa na hali kama hiyo, kwa sababu anafunga kwa ajili wa juu uliokuwa mkubwa zaidi. Kwa hizi hali zote haziwezi kumtokea. Yaani ya mwisho kwamba taswidi shayatin ni majazi, kwamba ni animtinai taswidi alaihim wasti'sai nufusi an qabuli wasawisihim wa ighwaihim, ni kwamba hii kufungwa mashaitani ni kwa maana kwamba wapo katika mwezi wetu, kama wapo hawafungiki, lakini inakuwa ni sehemu ya majazi, kama ni fumbo, kinaya, kwamba wanakuwa hawana nguvu wao ya kuwashawishi wale wenye kufunga saumu zao, kwa sababu wamejizuilia, hawezi kwenda kinyume na yale mafunzo aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakubalia mashaitani wale wasasi wao. Kwa nini? Kwa sababu liinkisari quwwati haywania biljui, kwa sababu ya kuvunja ile nguvu ya maumbile ya kibinadamu kwa njaa. Kuyavunja maumbile ya kibinadamu nini? Kwa njaa. Kama tunavyosema maumbile yetu ya kiwiliwili, kuna wakati kuna viungo vikiwa vimeshiba, vingine vinakuwa na njaa, na kuna viungo vikiwa na njaa, vingine vimeshiba. Kama hivyo mathalani tumbo likishakuwa limejaa vizuri, Viungo vinaanza na njaa. Viungo na njaa vinavyoanza na njaa ni vipi? Tamanio ya jinsia, kuwa na nguvu ya ubabe, kutaka kufanya chochote kwa sababu umeshiba. Kwa hiyo viungo vinakuwa na njaa. Lakini sasa ikiwa kwamba viungo vingine kwamba limekuwa na njaa, viungo vingi vimeshiba, havifanyi ukorofi wake, havifanyi ukorofi wake wa kutaka kufanya ubaya, kwa sababu hakuna kitu kinachopelekea afanye katika hali kama hiyo. Hii ndio maana mara nyingi, kwa sababu baadhi ya wenzetu wametuomba kwamba ustadhi, sisi tunasikia siku zote milango imefunguliwa, we pepo nini, mashetani imefungwa, lakini vipi? Tukaona kwamba tuelezee hii hadithi kwa namna ambayo maulama wameifahamu na kilojiki inavyopelekea, ili watu wasije wakaona kwamba Uislamu wetu una mapungufu chochote katika kuelezea. La, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya hakika, kwa sababu huwa asdaqul qailin, yeye ni msema kweli wale wanaosema kweli. Kwa hiyo labda itakuwa wewe ndio hujafahamu vizuri, lakini ni hakika kwamba mashaitani mwezi kama huu wanafungika. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani kama tulivyosema ni mwezi ambao unatakiwa watu wauheshimu, wafunge katika hali ya kupanda daraja, isiyo mradi iwe mazoea tu kwamba tumekaa na njaa asubuhi mpaka jioni itakuwa makusudio hayafikiwi. Mpaka hapo itakuwa fadhila na sisi kidogo tumekumbushana ya mwezi kama huu kwamba ndani yake kuna Lailatul Qadri, nayo ina habari zake nyingi, unaipata vipi, kwa vipi, inshallah muda wake utakuja. Mwezi Mungu kutuafikia inshallah tutakuja kuelezea ahkami asiyam, ili sasa wewe ujikite katika kufunga zaidi, si mujarradi tu Ramadhani. Hata ikitoka Ramadhani na wewe uwe unaendelea kufunga, kwa sababu funga ndiyo eneo la uchamungu. Mwenyezi Mungu ameweka funga maalum tupate ule uchamungu, na tukishapata uchamungu kama huko nyuma tulivyoeleza, ndo khalas umefanikiwa. Funga ndio eneo la kukujenga tabia ya kushukuru neema za Mwenyezi Mungu na kutodharau wengine. Na kuna watu wakipewa kitu kidogo, wana wengine kama hawana juhudi, wana wengine kama hawafai, wana wengine kama yani hawana maana. Ukiwa na saumu unafunga funga, hiyo hali inakuondoka. Kwa ajili kufunga, Mwenyezi Mungu anakuafikia nafsi yako inakuwa haiwezi kuishi katika yale maumbile yaliyoumbiwa, kwamba ikuamrisha mabaya mabaya, la, itakuwa haikupelekei nafsi yako. Ukifunga, haki ya kufunga ndio inakupelekea upate tabia nzuri. Haiwezekana tena nafsi ikishavunjika moja kwa moja unaanza kupata mambo mazuri mazuri tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah tuwe wenye kufunga haki ya kufunga, na isiwe wenye kufunga mazoea ya kufunga, atujue miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallim al-muslimin wa ya salam sallim al-muslimin wa ya salam sallim al-muslimin, khususan ikhwana fi Palestine wa jami' buqa'i al-ardi min al-muslimin. Allahumma ansur al-madhlumin wa atim quwwatan wa taqa fi kulli hin وارزقنا الكمال المتابعة الظاهر وباطن في عافية والسلام برحمة يا الراحمين. وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.